Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumeonana hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu ya kila siku tunayopeana kwenye hii channel kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na jinsi ya kunufaika na hii fursa ya cryptocurrency, pesa mtandao bure kabisa. Sasa kama wewe sio subscriber katika hii channel, unakuwa unaangalia tu bila kusubscribe, hakikisha unabonyeza hilo neno subscribe kwamba una subscribe kwenye hii channel. Kwa kufanya hivyo, maanake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiupload kwenye hii channel. Na pia vile vile kama tayari wewe ni subscriber, basi masomo haya ninayokuwa nafundisha huwa kama yanaongeza maarifa yote katika ufahamu wako, basi usisahau kulike na kushare hii video kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, kwenye magrupu yako, ili na wengine waweze kupata elimu hii. Na pia vile vile kama wewe ni mgeni kabisa kuhusiana na maswala, hujui chochote, unasikia tu Bitcoin, cryptocurrency na nini, lakini hujui jinsi gani unaweza ukanufaika na fursa hii mtandao, basi namba yangu ya simu iko chini ya video description. Huwa nafundisha kwa gharama nafuu kabisa ambayo una uwezo wa kuimudu na ukaweza kusoma na kujua A to Z kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na jinsi ya kunufaika na tasnia hii. Sasa kama kawaida, leo tunaendelea na somo letu la kuzungumzia kujifunza kuhusiana na roboti ambazo zipo katika Binance Exchange. Tuliona jinsi spot grid robot, jinsi unavyoweza kulitumia kuweza kufanya spot trading. Sasa ili kupata maboti tutabofya hapo kwenye hiyo neno nililolionyesha hapo trade. Ukibofya trade itafunguka kama hivyo. Ikishafunguka utaingia pale sehemu ilikoandikwa bots hapo pale juu walipoandika bots hapa, kwa hiyo ndo utabofya hapo. Kwa hiyo ukibofya kwenye bots maana yake itakupeleka kwenye mabots yalipo. Sasa leo tunaenda kuangalia bots nyingine ambalo linaitwa Auto Investment Bot. Ili hapa ni bot jepesi kabisa kuweza kulitumia, halina mambo mengi. Nitaweza kukuelezea jinsi gani Auto Investment Bot linavyofanya kazi kwenye Binance Exchange. Tutalibofya hilo bot lenyewe na kuweza kuona jinsi linavyoweza kufanya kazi. Auto Investment hili ni robot ambalo linakuwa linakusaidia, yani lenyewe linakuwa linanunua crypto kwa muda ambao wewe utakuwa umeseti, yani linanunua automatically. Kinachotakiwa cha msingi kwamba labda kwa mfano wewe una dola 300 zipo kwenye spot wallet. Sasa unataka kuziinvest hizo dola kwenye crypto fulani, kwenye coin fulani, kama hapa jinsi unavyoona, umeona eh? Hizi ndio crypto ambazo wewe unaweza ukainvest kwa kutumia hili auto investment bot. Unaweza ukainvest kwenye BTC, unaweza ukainvest kwenye Ethereum, unaweza ukainvest kwenye BNB, unaweza ukainvest kwenye ETHFI na coin nyingine zilizokuwepo huko chini. Sasa kwa mfano labda wewe unataka kuinvest kwenye hii cryptocurrency ya Bitcoin, unataka kuinvest kwa kutumia auto investment bot na una budget labda ya dola 300 kwenye spot wallet yako. Sasa utakachotakiwa kufanya hapa, kuna step kama tatu za kuweza kufanya. Kwanza utachagua hiyo crypto ambayo unataka kuinvest kwa kutumia hizo dola 300 zako ulizokuwa nazo, utabofya create. Kwa hiyo kwenye create watakupeleka kwenye plan ambako wewe sasa utaweka plani yako. Maanake hii auto investment bot lenyewe linakuwa linanunua, yani linanunua crypto ambayo wewe unataka kuiwekeza automatically na kuweza kuinvest. Kwa hiyo inakuwa inanunua ile crypto kwa muda ambao wewe unakuwa unautaka. Kwa mfano crypto ambayo tunaenda kuiangalia, labda tunataka kuwekeza kwenye Bitcoin. Kama tunavyojua Bitcoin ni coin maarufu kabisa ambayo inapanda kutokana na muda jinsi unavyoenda.
Sasa unataka kuinvest kwenye Bitcoin 100% ya pesa yako yote ambayo iliyokuwepo katika spot wallet yako, na kiasi cha chini kabisa cha kuweza kufanya investment kwenye hii kwa kutumia auto investment bot ni 0.1 USDT. Umeona? Na hapa unaweza ukaseti kwamba ni recurring cycle au one time cycle. Sasa kwa sababu unataka kuinvest BTC katika interval fulani, umeona, yani unataka kuwekeza kwenye crypto hii ya BTC katika, yani sijui inaeleweka hapa, yani kwamba hivi wewe unataka kununua labda kuwekeza BTC labda za dola 300, labda una dola 300 kwenye spot wallet yako, sawa? Una dola 300 kwenye spot wallet yako. Sasa unataka kuziwekeza hizo kwa kununua crypto fulani, labda kwa kununua hii BTC, labda Bitcoin, unataka kununua Bitcoin za dola 300 uziwekeze ili Bitcoin itakapopanda basi uwe umeingiza faida nzuri. Umeona? Na kwa utaratibu huu manake utafanya kwenye crypto yoyote ambayo unaiona pale kwenye listi. Sasa hii 300 unaweza ukanunua kwa mara moja, kwamba ukaingia kwenye spot trade, kwenye spot market ukanunua BTC zenye thamani ya dola 300 kwa mara moja. Lakini unapotumia hii auto investment bot, lenyewe linakununulia kidogo kidogo kutokana na price ya Bitcoin jinsi inavyokuwa inacheza. Maana itakuwa inanunua wakati imeshuka na kuweza kuiweka kwenye wallet yako kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuwa una set wewe kwamba kwa mtaji huo uliokuwa nao labda wa dola 300 unataka kila siku ili uwe unawekeza kutoka kwenye hii 300 uwe unawekeza, yani unataka uwe unanunua BTC zenye thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo hapa sasa ndo una set, ndo maana hapo akasema create plan, maanake utatengeneza plan ya kuweza kuwa unanunua hiyo crypto ambayo sasa yenyewe ili robot litakuwa linafanya automatically, sio wewe tena ndo unakuwa unaenda kununua kwenye trade kwenye spot market, hapana, bali wewe utakuwa umeweka budget, una salio kwenye spot wallet yako, alafu sasa kwa sababu utakuwa umecreate plan, kwa maanake ile pesa iliyokuwepo kwenye spot wallet yako, ili robot la ambayo ni auto investment itakuwa inaitumia ile pesa kuweza kununua hiyo BTC katika muda fulani ambao utakuwa umeuseti hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa utachagua kwa mfano labda unataka uwe unanunua BTC zenye thamani ya dola 10 kila siku. Kwa hiyo utaandika hapo 10. Umeona? Baada ya hapo utachagua muda kwamba je, unataka hiyo BTC iwe inanunuliwa kwa muda gani? Je, ni kila lisaa au kila siku, kila wiki au kila mwezi? Kwa hiyo hapa ukipiga hapa kwenye I want to purchase, ukipiga hapa walikuandika hii neno daily, ukipiga utaona wanakupa time interval, watakupa muda ambao wewe utautumia. Umeona kwamba ili roboti la auto investment linaweza likawa linakununulia wewe hiyo BTC eza kila lisaa au kila baada ya masaa 4 au kila baada ya masaa 8 au kila baada ya masaa 12 au kwa siku, kila baada ya masaa 24 au kwa wiki au kwa wiki 2 au kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio plani ambazo zilizokuwepo ambazo unaweza ukazitumia kuweza kununua, kuweza kuwekeza kwenye hii cryptocurrency ya Bitcoin. Kwa sasa kwa mfano labda unasema labda mimi bana nataka niwe na nanunua za dola 10 kila siku. Umeona eh? Za dola 10 kila siku. Kwa hiyo hapa utachagua dola 10 au unasema mimi nataka bot liwe linaninunulia BTC za dola 5 kila siku. Kwa hiyo maana yake ukirudi pale kwenye calculator, tukija hapa kwenye calculator, ngoja niwaonyeshe kwa mfano, Ukija hapa kwenye calculator, kumbuka una mtaji wa dola 300. Una mtaji wa dola 300. Kwa hiyo utachukua 300 gawanya kwa 5. Manake utaweza, boti litaweza kukununulia litaweza, manake nini hapa? Manake ni hivi, kwa mtaji huu wa dola 300 uliokuwa nayo, boti litaweza kununua BTC za dola 5 5 kila siku kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo kwa muda wa siku 60 maanake utakuja kujikuta umepata BTC zenye thamani ya dola mia ngapi? 300. Lakini sasa inategemea, kwa sababu BTC inakuwa inapanda thamani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa, wewe umenunua, mtaji wako ulikuwa ni dola 300, lakini kwa vile umenunua BTC, na kama tunavyojua BTC ni crypto ambayo ina change, inapanda thamani, hasa kipindi hiki cha bull run inakuwa inapanda. Kwa hiyo unaweza ukaja kuona kwenye wallet yako umehold BTC, lakini zina thamani kubwa zaidi ya ile amount ya kiasi cha nini cha BTC ambacho cha USDT ambacho umekitumia katika kununua zile BTC zako, kwa sababu tukumbuke BTC ni coin ambayo inapanda thamani kwa kadri muda jinsi unavyokuwa unaenda. Sasa kwa hiyo kwa maana yake namna hiyo. Sasa kwa mfano labda wasema mimi pale nitaweka iwe inanunua za dola 10 10. Kwa hiyo utachukua hiyo mtaji wako wote utagawanya kwa 10. Maana yake kwa muda wa siku 30 utaweza boti litaweza kukununulia USDT zenye thamani ya, yani kwa muda wa siku 30 utakuwa umeweza kununua BTC zenye thamani ya dola 300. Lakini utakapokuja kuangalia hautaona dola 300, maana yake itazidi, kwa sababu kumbuka BTC inapanda. Kwa hiyo inapopanda maana yake unaweza ukaja ukaona ndani ya siku hizi hadi siku 30 zimefika, unakuja kujiona BTC ulizomiliki zinasoma labda zina thamani ya dola 400, umeona, au dola 500, umeona, au dola 500. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyokuwa, kwa sababu BTC inapanda thamani, na hii ndio sababu ya kuweza kulitumia hili auto investment bot. Na kiasi cha chini kule cha kuweza kuseti kwenye auto investment bot ni 0.1. Sasa kwa mfano, maana yake hii 0.1 hii ni dola, unaseti kwamba robot liwe linatumia 0.1 katika mtaji uliokuwa nao. Umeona? Sasa kwa mfano ukisema labda una dola 300, una dola 300, umeona? Alafu uwe unanunua kila siku za BTC za 0.1, manake bot litakununulia wewe kwa mtaji wako huu wa dola 300 uliokuwa nao, litanunua BTC kila siku kwa bei ya 0.1 kwa siku 3000. Au unaweza ukasema mimi sasa nataka hii mtaji wangu niwe nanunua BTC ya dola 0.1 lakini kila lisaa. Kwa hiyo utapiga pale, utaona kwa kila lisaa, utajua kwamba kwa kila lisaa, maanake kila lisaa utakuwa inakununulia BTC, maanake itanunua kwa muda wa masaa mangapi? Kwa muda wa masaa 3000. Kwa hiyo atakuwa haya ni masaa 3000. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuweza kulitumia hili roboti ambalo linaitwa investment robot. Umeona, auto investment. Kwa hiyo kwanza una create plan, utachagua coin ambayo unataka kuinvest. Baada ya kusha kuchagua coin ambayo unataka kuinvest, baada ya hapo sasa wewe utakuwa sasa utaseti robot, maana yake utaseti robot liweze kukutradia. Umeona, kwa mfano unataka BTC, utabofya hiyo BTC hapo. Umeona, ngoja kwanza ifunguke. Na njia hii maana yake inakuwa inatumiwa kwa wale watu ambao mtu yuko busy, hana muda wa kununua, na yani unaiachia robot liweze Kufanyia kazi, lenyewe linakuwa linanunua, linakuwekezea kutokana na mtaji wako. Sasa bana, mimi sitaki kununua mwenyewe kwa mara moja, nataka boti liwe linaninunulia kila muda kwa ndani ya muda. Kwa hiyo kwa muda wa siku 30 basi niwe na hizi dola 300 zangu ziwe zimetumika kuweza kununua BTC. Kwa hiyo maana yake sasa pale wewe utakuwa umenunua BTC na utakuja kuona unapata faida, kwa sababu faida utakayokuwa unaingiza ni kwamba BTC haiko static, BTC inapanda na kushuka. Kwa hiyo kama siku zinavyozidi kwenda, na kipindi hiki ni tupo katika kipindi cha bull run na pia vile vile tupo katika kipindi cha Bitcoin halving. Kwa hiyo maana yake hapa sasa utaseti wewe kiasi cha BTC ambacho unataka kiwe kinanunua, labda kwa mtaji uliokuwa nao labda wa dola 1,000 unataka kuziwekeza kwenye BTC. Kwa hiyo utaseti hapa kwamba labda iwe inanunua BTC labda za dola 20. Kwa hiyo utajua kwamba kwa muda wa siku ngapi boti litatumia kuweza hizi dola 1,000 ziweze kuisha. Maanake utachukua 1,000 utagawanya kwa dola 20, maanake utapata idadi ya siku ambayo boti litatumia kuweza kukununulia wewe BTC. Na hapa utaseti muda ambao unataka boti linunua, kama ni kila siku au kila masaa au kila baada ya masaa 4 boti liwe linanunua automatically. Na hapa pia time unaweza ukachagua kwamba boti liwe linanunua katika muda gani. Kwa hiyo kama utakuwa umeshafanya umechagua hizo plani alafu tayari mtaji unao, manake hapa mtaji unatakiwa uwe kwenye spot wallet yako ili uweze kutumiwa, na hapo unatakiwa iwe hivyo hivyo recurring. Hii button ya one time usiitumie, kwa sababu wewe ukisema one time, one time yake litanunua mara moja tu, lakini recurring linakuwa linanunua kila wakati ambao kama utakuwa kwa siku, maana kila siku ndani ya muda ule ambao utakuwa umeuseti hapa, basi robot litakuwa linanunua BTC, linanunua BTC katika muda mzuri, katika bei nzuri kabisa na kuweza kukuwekea. Kwa hiyo wewe utakapokuja kuangalia utaona portfolio yako inakuwa na BTC inavyopanda thamani, basi utaona ulitumia dola 300 kununua BTC, ulitumia dola 300, lakini unaweza ukaja kusoma mpaka unakuja mpaka boti linakuja kumaliza, una tayari labda una dola 500. Umeona, una BTC zenye thamani ya dola 500. Kwa hiyo unakuwa umeingiza faida fulani. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kulitumia ili auto investment bot. Ni rahisi sana, mtu wowote ana uwezo wa kulitumia. Umeona, mtu wowote ana uwezo wa kulitumia, hasa kwa wale beginner ambao wanataka kuinvest, labda mtu hana muda au nini, unaweza ukaliachia boti likufanyie kazi hiyo. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo hapa kwa mfano ningekuwa na salio, ningekuwa na amount kwenye wallet yangu, ningejaza hapo labda boti liwe linanunua BTC zenye thamani ya dola 5 kila siku. Kwa hiyo unajaza hapo 5. Baada ya hapo taarifa nyingine zitabaki kama ilivyo. Hapa recurring itabaki hivyo hivyo. Umeona huku one time sitobonyeza hapo. Alafu I want to purchase kwamba bot linunulie daily, manake kama na hela nyingi nataka liwe linanunua kila siku, maana kila siku liwe linanunulia. Kwa hiyo nitaseti muda, kama sitaki muda huo, labda liwe linanunua ndani ya muda fulani, basi utachagua muda hapo. Ukibofya kwenye muda watakupeleka kwenye time, unataka bot liwe linanunua katika muda gani, labda unataka labda mida ya saa 10 au mida fulani, umeona, mida ya saa 2 usiku au mida ya saa 3, muda wowote ambao utaseti hapa, basi bot litaweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kukununulia wewe na kuweza kunini na kuweza kuwekezwa moja kwa moja. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kulitumia. Kwa hiyo ukiseti namna hiyo utabofya next. Ukibofya next hapo itakupeleka, umeona, itakupeleka hapo, alafu anakuambia hapa your plan summary kwamba payment order ni spot wallet USDT, the first purchase will begin, hiyo hapo. Kwa hiyo pale ukisha set hivyo unakuja hapo, unakuja kubofya hapo itana simple earning wallet USDT, manake unaweka hapo. Kwa hiyo manake spot wallet USDT ndo zitakuwa zinatumika kule, umeona eh?
Umeona? Baada ya hapo utabofya confirm, manake sasa summary yako tayari, manake boti litakuwa linatumia pesa kwenye spot wallet kununua BTC ambazo zitakuwa automatically invested katika Simple Earning. Nadhani hapo nimeeleweka. Kama umependezewa na hii video, basi usisahau kushare kwa ndugu zako, marafiki zako. Hivi ndivyo jinsi ya kuweza kulitumia boti hili, ni rahisi sana. Cha msingi tu ni kufuata hizo step, basi unaweza ukalitumia hilo boti kuweza kuwekeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.